They have done what they promised. So that Mkenya sasa ndio atadecide huyu aende kwa sababu ya hii, huyu aende kwa sababu ya kukosa kufanya hii, kwa sababu tunaamini kazi ya mtu itamweka ndani. I'm happy that we are alive, we are recording this, we are documenting this.
Kwa jina naitwa Edwin Oiko kutoka hapa Roysambu Ward. Alafu napenda mchezo sana na pia nimesimamia Young Wiper Democrats Nairobi. Roysambu kuna shida mingi sana. Barabara juzi huko waligoma, hiyo ni ya ward admin, hiyo namwachia. Pande yangu vijana wanalalamika, wanasema wanajaribu kuingia kwa michezo, kuondokea na hizi mambo ya madawa ya kulevya na crime, lakini hawana sustainability ambayo itaweza kuokolea waweze kuingia kwa michezo na kusustain life yao ya kawaida. Sasa sisi kama vijana wa huko Roysambu tuko na shida moja, soko. Vijana hawana soko, maisha ni ngumu huko, wanajaribu kung'ang'ana, hawawezi balance sports na life normal kwa sababu pia wako na bills to pay. Na pia walinituma wakaniambia kama inawezekana muwasaidie wapush kukuwe na Ministry ya Social Justice and Empowerment. Kama hiyo inawezekana, hiyo munisaidie, si mimi, ni wao walinituma.
Naitwa James Karani. Na so many challenges watu wa Kahawa West in particular wanapitia. Tumeona kazi nyingi ambazo zinafanywa hapa, lakini kazi zinafanywa kiholela holela. I can just give a few examples. The panel that is here in a short while will be able to enlighten wananchi when we talk about money that is devolved, because currently the Constitution of Kenya, we are in what we are calling the devolved government. Pesa inaletwa kutoka the national government to the county government so that mwananchi aweze kupata maendeleo. So for example, now if I was to give some of the examples, tuna barabara ambazo zimetengenezwa hapa na viongozi wetu, na nikiangalia kwangu binafsi naona hazijahitimu the standards. Kama ile kazi imefanyiwa hapa ni duni sana. For example, kuna barabara inatoka hapa Mount Kenya, hiyo barabara inazunguka hivyo mpaka itokee bypass. Wananchi wa Kahawa West they are aware hiyo barabara inapaswa pia kuwa imetengenezwa, imeisha, drainage imetengenezwa na cabros zimewekwa. Lakini even right now every financial year hiyo barabara imetengwa, money has been allocated na imemwagwa murram peke yake up to now, na hiyo barabara haijaisha na wananchi bado wanaendelea kungojea ifanyike, na we have only 2 years remaining to another election. Number two, ikiwa tu hapa nitataja leo kama mwananchi na mkaaji wa hapa Kahawa West, kuna shule tuko nazo hapa ambazo ziko under the government schools. We have, for example, kama hapa Mahiga, wakaaji wa hapa wanajua kuna perimeter wall imewekwa hapo, lakini mimi nikiangalia ile kazi imefanywa hapa kama mkaaji ambao naishi hapo tu neighbor na hiyo ukuta, the job which has been done there, we need to begin to question the work that has been done there. Kwa maoni yangu, that job is not up to standard.
Sasa si wakati wa migomo. It is us as the leaders. We should now sit down, badala ya kufanya migomo kwanza, tufanye na dialogue. Sababu tukifanya dialogue, viongozi ambao wako kwa viti wataweza kuunderstand zile shida ziko namna gani, na tutaweza kuescalate these problems to them. If we do not talk about it now, watu watafikiria tu ni siasa. Lakini sasa hivi si wakati wa siasa. We are 2 years away from elections. The reason we are here is to hold our leaders accountable, ask for resources to come to the people, ask for contracts to come to the people. Nikiangalia kama vile mheshimiwa mwenzangu amesema, hii wall kama hapa ya Mahiga Primary ilitengenezwa, contractor alikuwa ametoka wapi? Ilikula pesa ngapi? Nimekuja hapa na documentation ndio tuweze kujua kweli ni pesa ngapi zimetumika, na kama sisi watu wa hapa Kahawa West, kama hiyo ukuta sababu document ziko na si zangu, ni za serikali. Hiyo ukuta iliallocatiwa pesa wakati mwaka 2023 2024 ikaallocatiwa milioni 6,200,000. Mwaka uliopita ikapewa milioni 8 na laki 2. In total hiyo ni milioni 14, ukuta ya 301 meters. So tuna question kama ukuta moja ya 301 meters inaweza kula milioni 14. Swali ni je, tutajenga shule, ni shule ngapi zingejengwa kupitia hiyo ukuta? Tunaona kweli kuna shida, na tukiendelea namna hiyo tutakuwa tunatajirisha watu wawili watatu ambao ni wa jamii moja katika ile ofisi, Na hatuongei, hatutangoja wakati wa 2027, hatufanyi siasa. Wao walichaguliwa, hawakuchaguliwa wakasema wakaenda kukula pesa yetu. Walichaguliwa watu wakuwe accountable, and that is why we are holding them into account. We have the roles of members, women rep. Hatujawahi ona women rep in this constituency. Kazi yake ni gani? Ako na fund ambaye amepewa ya kuwekeza kwa wamama. Kazi yake inaendelea namna gani? That is why we have this dialogue, we start this conversation, ndio watu waache kudemonstrate, tuanze kuwa na dialogue, sababu kutoka kwa hii dialogue kuna mambo mzuri itazalika.
Watusikize, na manifesto ni ya raia, kwa sababu raia ndiye anafaa kuwa represented.
Wakati unachagua kiongozi unamchagua ukimweka striker, lakini haimaanishi kila bao mtafunga itafungwa na hiyo striker. Kuna wakati mwingine defender ndiye atakufungia ile bao. So ni vizuri tunakuja pamoja, unajielewa. Hata kama leo siko kwa striker, hata kama leo mimi sio striker, bado ninaweza fanya nini? Ninaweza funga.
Unaweza
So tukiwa hapa kama viongozi, ni vizuri ya kwamba tunachukua a responsibility upon us, kwa sababu ile kazi ambayo aliitisha na kazi ambayo sisi tulikuwa tunaitisha si ya kujifanyia mwenyewe, ni ya kufanyia hawa wananchi. Ile bao itakapofungwa haitafungwa isaidie striker, itaandikiwa timu mzima.
itasaidia kila mtu.
Together we can work more, but ukiwa peke yako itakuwa ni ubinafsi. Lakini kama vile mi nasemanga, when we do it together, together we move and we make a change.
Wananchi wanachagua viongozi, lakini wakienda pale wanasahau ni wananchi ambao waliwachagua wafanyie kazi. For example, ukiangalia kama Kahawa West, hakuna mahali ya dumping ambapo hakuna kiwanja ambapo watu wakutupa takataka kanjo inakuja kuchukua hapo, hakuna. So ukiangalia kila mahali kumejaa takataka. Hii barabara ukiangalia kutoka pale mpaka Mama Joyce imekaa mashimo tu. So nauliza viongozi wale watakaoingia katika kutumikia wananchi, wahakikishe chenye unaongea kitu ambao inakuja kusaidia wananchi wa kawaida. Lakini unapoenda pale kama tukiongea wale ambao wako sawa kwa viti saa hii wamedhulumu wananchi, kazi yao ni kula tu, na wananchi hana hakumbuki. Na tukifanya mwananchi kupeleka pale utetee mwananchi, na ukienda pale basi unabilia mwananchi. So tunataka mwananchi, naongea kwa Mr. Munene, ukienda kukumbuka watu wa Kahawa West, mambo ya barabara uweze kuwatengenezea vizuri, mambo ya shule, mambo ya maji, dumping, mahali ya kutupa takataka, alafu hii itakuwa vizuri sana.
Kama mgombea kiti cha ubunge wa Roysambu, ya kwanza tuliangalia tukaona ile shida iko. Shida ya kwanza ni wananchi kukosa kuhusika. Tukajua sababu siasa hazijafika, tutaanza mjadala ambao unaelekea kwa raia. Kwanza ni kujielewa, sababu wale viongozi mmechagua sasa hivi, the reason unauliza mahali ya dumping, mahali tunanyeshewa, kwa nini tunanyeshewa sasa hivi? Hakuna social hall. Hii si mandate yetu, ni ya wale ambao wamechaguliwa. Tukianza mahali tuko, sababu tusiende mambo ya dumping, sababu hapa hakuna takataka mingi, lakini mahali tuko hatuna social hall in Kahawa West, ama tuko nayo? Sasa hii mjadala tunafaa kuifanyia kwa hiyo social hall, lakini tuna viongozi ambao tumechagua. Wakati kunaitishwa public participation, wewe unakuwa wapi? Lazima sasa tuanze hii mjadala, hata kama tumechallengeiwa na OT, kama umetuchallenge ukatuambia watu hawakuji, wanaweza kosa kukuja sababu hatuna resources ambazo zinahusika kwa kumobilize. Lakini wale wako kwa maduka wanaelewa tunaongea kuhusu nini. Wale wako na watoto kwa shule wanaelewa bursary iko na shida gani. Sasa hatu address here, we are addressing the people. It is your time now to understand that leadership does not belong on top there. It belongs to us. The reason why you have come here, si kulipo umelipwa. Wakati wa siasa watu wamezoea kumobiliziwa na pesa. Sasa we want to demystify that leadership is not about money. Leadership is about people coming together and taking the leadership by force. Sababu hakuna uongozi tutaletewa kwa nyumba. Sisi wenyewe tutatoka kwa nyumba, tujipange vizuri, tujue huyu ni kiongozi anasimamia nini. Mimi nikikutajia kwa kidogo tu, kifupi tu, kuna mambo ambayo nimefanya na mimi sio mbunge. Nimejenga daraja ile ya pale ya Soweto, ile ya kuvuka kwenda Githurai. Hiyo daraja nimejenga na hiyo barabara ni sisi tulijenga. Sikutumia pesa ya CDF, sikutumia pesa ya mtu, nilitumia pesa yangu. Hizi Nikijenga huku, sijengi ndio jina yangu iinuke juu. Najenga sababu wakati kunanyesha, hao vijana wananyeshewa. Nauliza, tutaishi miaka ngapi kuwapea shilingi 500 wapige siasa ya kuvaa kabuti na kusema niko na reflector ya mtu fulani? Hiyo siasa tumalize, tuweze kuempower hawa vijana ndio waache mambo ya kuingia katika drugs sababu wamekuwa frustrated. Hizo ndio simple solutions that we are going to offer, and we, together with our leaders that we are here, that is what we want to engage the public. Before we talk about a good leader, let us see what has they done for us. Ni sisi tujitokeze kibao tuweze kwenda kuitisha hiyo maendeleo. Yangu si ya kusema nitafanya nitafanya. Let us hold these leaders into account, and once we do this, it will be good for us.
WeTV, sauti na kioo kwa jamii. What I can say is Nairobi Dialogue Forum has been a success. Tukutane wakati mwingine Mungu akitujalia. Make sure una follow pages za kila mtu ambaye ako hapa hivi.